Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ikiwa ni siku tatu tokea tukio la kustaajabisha lililotokezea nyumbani kwa mwandishi wa habari wa kituo cha ITV Farouk Karim anaishi Fuoni, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, baada ya mwizi aliyejaribu kuiba katika nyumba hiyo kujikuta amelala usingizi mzito ndani ya gari ya mwandishi huyo.
Au asingekaa kule kule, angetapa windo tu akasepa zake.
Unazungumza habari ya Farouk Karim bwana, vipi bwana? Angekaa huku kwa abiria angechukua mambo yake akaondoka. Unakuja kwenye siti ya mzee tena.
Tukio hilo kuendelea kuzusha mjadala katika mitandao ya kijamii. Hadi sasa hali ikoje?
Hili tukio ni of course ni mwizi alikuja kuiba kwangu, akapanda kwenye geti akaingia ndani, hakuvunja ndani ya nyumba, lakini kaingia ndani ya compound ile ambayo imezungukwa ukuta na geti. Kwa hivyo amekuja nafikiri akakuta nguo, viatu, ndivyo alivyokusanya katika eneo, na kwa bahati mbaya katika moja ya gari yangu ilikuwa wazi, nafikiri akafungua mlango akachukua power window na akaenda upande wa pili, mlango wa upande wa dereva, ili achukue power window. Sasa hapo ndio sijui kimetokezea nini baadaye. Nafikiri kwa sababu tumemkuta kwenye kiti alikuwa amelala moja kwa moja, yani kalala kwa usingizi mzito kabisa.
Inasemekana mwizi huyo ni mzoefu mtaani hapo, lakini kwa Farouk amegonga mwamba.
Naweza kusema ni moja ya kibaka mwizi ambaye wa mtaani na alikuwa anatafutwa sana, anajulikana, sio? Kwa hivyo watu walikuwa na hasira zao, lakini niliweza kudhibiti kwa sababu nilihofia kwamba kama atapigwa naweza kata yote akafariki, na maana atakuwa amefariki katika eneo langu. Kwa hivyo naweza kesi kanaangukia mimi.
Je, Farouk anatumia njia gani ya kujilinda na wezi hadi kufikia mwizi kuiba na kulala 444?
Dawa yangu mimi kubwa ambayo ninaitumia ni moja tu, kumwomba Mwenyezi Mungu kabla kulala anilinde familia yangu, wanangu na eneo langu na wazee wangu walikuwa pale, watulinde tu usiku ule na tuamke tu katika hali nzuri. Hiyo ndio dua kubwa ambayo iliweza kunilinda na kumkamata huyo mwizi.
Unajifunza nini kupitia tukio hili, mtazamaji wa ZinjibarTV? Tutupie komenti yako tafadhali, na usisahau kusubscribe, kushare na kulike. ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.